Roma, so leo tumeamua kuzama mtaani kupiga sono na washikaji waweze kutuchana na vitu gani ambavyo wanavikubali kutoka kwa mwana Twitter huyu hapa Roma, na vitu gani ambavyo kama mwana anawakata hivi anawazingua. Mimi anachonikata Roma before hata sijasikiza comment nikijiwe nongwa.
Kwa majina naitwa Shabani Mambe aka Kotei, kiungo mkabaji, kiungo mkatashombo. Roma Mkatoliki, hip hop hapo imelala. Yaani ukizungumzia umezungumzia hip hop. Roma Mkatoliki ni msanii mzuri sana, ni msanii katika tasnia ya muziki wa hip hop katika nchi ya Tanzania, ni msanii ambaye anayekubalika. Sidhani kama kuna kiumbe yote ndani ya nchi ambaye anaweza kumponda Roma. Naweza nikasema labda wasiompenda Roma ni wasanii wenzie, ndio na baadhi hata 10 hawafiki. Ila sisi mashabiki kama wa hip hop wa Bongo Flava, Roma tunamuelewa, ni msanii mzuri sana. Roma Mkatoliki kukaa nje ya nchi hii sio kwa yeye kupenda, hajapenda Roma Mkatoliki na voice mimi rais. Ni tuseme nchi yetu na vigezo ambavyo anavifanya yeye katika muziki wake, maana muziki wake unaongea uhalisia wa nchi, yani anasema vitu vya ukweli. Roma anamfananisha na mtu mmoja Marekani anaitwa 2PAC Shakur, yani mtu ambaye anaongea ukweli. Kwa hiyo Roma ndo anaimba vitu hivyo katika nchi hii, vitu anavyoimba wengine wapo vinaendana nao. Kwa hiyo hayupo kwa sasa, amekimbia mji huu. Roma mimi kwa mimi hajawahi kufeli kwangu. Roma ni msanii mzuri sana, anajua kuimba, anajua kupanga mistari, anajua kwa kila kitu. Yani katika tasnia ya muziki wa hip hop ametimia Roma. Roma kwenye kuvaa huko ndo siseme. Kuna wasanii wa hip hop hapa Bongo Tanzania tunawaona yani wapo shaba na bagala, lakini Roma mwenyewe unaona ile hip hop new, yani mpya. Roma anajua kuvaa, Roma anajua kushine, Roma anajua kila kitu yani. Ya, hata picha zake akizituma mtandaoni unamuona kabisa Roma ni hip hop mpya ile. Roma ninachomshauri mimi aendelee na muziki, asikate tamaa, apige hip hop zake na Mwenyezi Mungu akijalia kama itatokea kurudishwa ndani ya nchi hii basi mashabiki wake tunamsubiri.